Karibu, naitwa Johannes John na darasa la leo tunaenda kuangalia ishara kuu nne ambazo ukiziona kwa mwanaume na anakulazimisha mambo fulani, anafanya mazingira fulani, yani anazionyesha hizi ishara kwako, jua sasa huyo mwanaume ameshaisha kabisa, ila anatengeneza mitego ya kukunasa ili aende kufanyia kitu cha ajabu. Sasa usipoweza kuzisoma hizi ishara na alama za nyakati hizi, utashangaa ni mwanamke unajaa na ulikuwa hutaki, lakini unajikuta umeshaingia kwenye mtego na mambo yameshaisha. Sasa bora wewe uangalie, je, huyu mwanaume anayenionyesha hizi ishara hizi nne, je, ana nia gani na mimi? Soma mwanaume mapema, kwa sababu ukichelewa unashangaa, oh, mara kukukaliwa. Kumbe ni kitu ambacho ungeweza kukifanyia maamuzi mapema kabla ya matukio au kabla ya tukio fulani kutokea kwenye maisha yako, na huenda baadaye uje ujute, inawezekana baadaye uje ujilaumu, oh, ningejua, ningejua. Kumbe ishara fulani zilionekana wazi za kuonesha mwanaume huyu kabisa ameshaisha na anahitaji kwa lazima, lakini wewe ukuzigundua, umekuta umeingia kwenye mtego na maisha mengine yakaendelea ambayo yamekuumiza wewe. Kitu cha kwanza ambacho inabidi ukizingatie na umwangalie mwanaume mkiwa kwenye maongezi au mpo sehemu au umesimama sehemu, lazima angalia kwamba unashangaa ni mwanaume mnaongea, lakini anajibanabana ili mradi sehemu zake zile za nyeti ili zisionekane. Jua sasa huyu yenda kuna hali fulani imeshatokea ambayo anataka wewe usione. Sasa ukiona anaongea anakuwa anajibanabana, mara sura anaibanabana, jua huyo sasa ameshafikia the extent, mawazo yote yameshafikiria tendo. Sasa huyo kuwa makini naye, ana uwezo wa kufanya kitu chochote. Wengine ambao hawawezi wakajicontrol, ana uwezo wa kubaka kama hakuna watu, au akulazimishe mapenzi, au akulazimishe kufanya jambo lolote. Kwa hiyo kuwa makini na wanaume wa hivyo, kwa sababu huenda wakuletee matatizo kwenye maisha yako. Lakini kitu cha pili ambacho lazima ukiangalie, na hii ni ishara hatari, unashangaa amelegea, yani amedua kama amepigwa shot fulani. Mnaongea, mlikuwa mnaongea, lakini ghafla kama kuna kitu kama msumari kimemchoma kwenye ubongo, alafu amedua, amebaki anashangaa. Unajua, oh my God, am I talking with that guy? Oh, what's going on? Sasa ukiona ishara ya vile, jua oh my God, huyu sasa yeye anapiga picha, either anakuangalia maumbile au anaangalia sehemu fulani umeiacha wazi, au anakuangalia somewhere kwamba huenda kuna kitu ambacho kimemchanganya anakiangalia kwako. Sasa jichunguze, bora jiweke sawa, ili wenda asije akawa ni mtu ambaye akili imesharuka fulani, haja kufanyia kitu cha ajabu, mwishowe aanze kujuta mapema baadaye, na wewe uanze kujuta kwa nini hukutambua hiyo ishara. Lakini jambo la tatu ambalo lazima uliangalie ili lisije likaleta tatizo wewe kama mwanamke kwenye maisha yako, angalia, je, kwa nini anaonekana kucheka cheka kila wakati, oh, kama jielewi. Sasa ni mwanaume alafu anaanza kucheka cheka, kutabasamu kila wakati, kucheka. Hapo unakuta sasa ameshachanganyikiwa na wewe, yani ameshakuwa oh my God, ameshalegea akili, ameshalegea ubongo, ameshachanganyikiwa kwako. Sasa wewe jichunguze, je, umevaaje? Je, unazungumza story gani? Jichunguze, je, unafanya ishara gani kwako ambazo huenda zimemchanganya? Au wewe mwanamke macho yako umeyafanya fanyaje mpaka huenda yamemduaisha hadi ameonekana kuchekacheka na kuonyesha ishara fulani za kuwa ni mtu wa ajabu ajabu. Sasa huenda unamchanganya wewe mwanamke. Kwa hiyo kuwa makini, chunguza ni nini unakifanya au nini kinaendelea kati yenu. Lakini jambo la nne ambalo lazima uliangalie, hii ishara ni hatari, lazima unashangaa na kulazimisha mwende sehemu ambayo haina watu. Sasa mlikuwa mnazungumza, watu wanapita wanapita, sasa anakuambia twende bana tukae pale, au twende bana tukae sehemu ambako hamna watu ili tupige story vizuri au nini. Sasa kumbuka kula anako kuchukua, unategemea ataenda kufanya nini? Utashangaa anaanza kutengeneza mazingira aidha ya kushika sehemu ambayo wewe ulikuwa hutaki, au akulazimisha kufanya mapenzi wewe ulikuwa hutaki, au yawezekana atengeneze mazingira fulani wewe mwenyewe ujikute umejaa. Sasa baadaye unakuja kulaumu, mbona mimi nilikuwa sitaki kabisa kutembea na huyu mwanaume? Basi anakuwa ni majuto makubwa. Au yawezekana ubebeshwe mimba na ilikuwa sio mpango wako, bado unasoma, bado ni mwanafunzi, au bado ulikuwa huna malengo naye. Sasa ujikute mazingira yametengenezwa na wewe ukayaruhusu, yakaja yakaleta matatizo kwenye maisha yako. Soma hizi ishara za nyakati ili uweze kujua namna kipi ukivuke, kipi usikivuke, kipi ukiruhusu, kipi usikiruhusu, kabla ya mambo ya hatari kuja kutokea kwenye maisha yako. Nawapenda sana. Naitwa Johannes John, kama huja subscribe basi nakuomba subscribe ili kila kitakachoendelea kiweze Fikia ukiwa wa kwanza, lakini nyota yako isisahau kung'aa. Be a shining star. Thank you for watching.